Tunapoelekea jambo kubwa ambalo tunakaribia kulifanya la harambee kubwa ya kuchangia vituo vyetu vya diocese na kazi za diakonia ambazo zinafanyika katika diocese yetu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Diocese yetu ina vituo vingi vya kazi za diakonia ambavyo vituo hivi vinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchakavu wa miundombinu ya kutendea kazi, lakini ikiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa, na ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu.
Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose digrii. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ona Mungu alivyoleta maajabu yake. Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii ba, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa KKKT. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi.
Pekee sana tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika chagizo la kuchangia dayosisi yetu. Sisi tunampenda sana, tunamwombea kwa Mungu amfikishe siku hiyo ili aweze kuhudhuria. Mungu ambariki sana.